Wananchi. Kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu wa chama vile vile niombe kwa kuanzia matawi yote ya chama nchini, matawi ya chama na ngazi ya tawi ya chama ni kwenye chama chetu ni ngazi ya kijiji na ngazi ya mtaa, ndio tunaita tawi. Na vikao vyao, ukiondoa kikao cha kamati ya utendaji ya tawi, mkutano mkuu wa tawi unahusu wanachama wote kwenye tawi husika. Kwa hiyo nitoe mwito kwa matawi ya chama nchi nzima yafanye mikutano mikuu ya matawi kati ya tarehe 27 Disemba, siku yoyote kati ya kuanzia tarehe 27 Disemba mwaka huu wa 2023 mpaka tarehe 3 Januari 2023. Na ajenda katika vikao hivyo wajikite kwenye ajenda ya reform za kikatiba na kisheria. Kwa mikutano mikuu ya tawi iangalie ile miswada ambayo serikali imeipeleka bungeni na iandae maoni. Mikutano mikuu ya tawi irejee kauli ambazo viongozi wakuu tulizitoa kupitia kongamano la TLS. Mikutano mikuu ya tawi irejee mazungumzo ambayo nimezungumza leo na vyombo vya habari, na ikumbuke kilichojiri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, na iandae maoni na mapendekezo juu ya maudhui, lakini vile vile hatua ambazo ni muhimu kwa chama kichukue kabla vikao vya juu zaidi vya kikatiba vya chama havijakaa na kufanya maamuzi. Na wakimaliza mikutano mikuu, muktasari au taarifa za mikutano hiyo zipandishwe juu kupeleka kwenye ngazi za juu za chama kupitia mnyororo wa mawasiliano na organization wa ndani ya chama mpaka zitufikie makao makuu ya chama, ili sauti kuhusiana na reform iwe ni sauti sio tu ya sisi viongozi wa taifa, bali pia ni sauti ya chama kuanzia ngazi ya chini kabisa ya chama. Na hili swala la reform wawe huru viongozi wa ngazi mbalimbali kulizungumzia mbele ya umma katika maeneo yao, kama ambavyo katibu mkuu nimetoa mwito wa kukutana na wadau na tutakutana na wadau, na wao vile vile wafanye kukutana na wadau katika maeneo yao, kwa sababu hii ni jambo nyeti inahusu mustakabali wa nchi. Chadema tutakuwa kiongozi kama tulivyoombwa na wadau na makundi mbalimbali, lakini hatuwezi kuongoza peke yetu. Tutafungua milango na tumefungua milango ya kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo nisema niongezee tu. Sasa naomba nikaribishe kama kuna maswali. Karibuni.
Asante Mheshimiwa Mnyika. Mimi naitwa John, natoka Jambo TV. Nakuwa na maswali kidogo matatu. Swali la kwanza, mimi naona namna ambavyo ninyi Chadema mnataka hii miswada ya marekebisho ya tume iwe handled ni tofauti na utaratibu wa kisheria na kikanuni ambao miswada yote inakwenda bungeni. Serikali imefuata taratibu zake. Nyinyi mnataka kuwe na tume ya maridhiano kabla ya hii miswada kupelekwa bungeni. Kwa nini ninyi kama wadau msifuate taratibu zile ambazo mchakato mizima, wewe umekuwa mbunge za miaka 10 unafahamu. Kwa nini Chadema msifuate taratibu zile ambazo vyama miswada yote utaratibu wa kisheria na wa kikanuni na kitamaduni umekuwa ukifuata? Kwa mfano sasa hivi miswada imesomwa kwa mara ya kwanza, wadau wamealikwa kupeleka maoni. Kwa nini nyinyi Chadema na taasisi nyingine msitumie hiyo fursa, hiyo utaratibu, hata haya ambayo mnalalamikia mpeleke kwenye chaneli husika, ili basi kama serikali ikipuuza ndiyo mpate morality ya kusema kwamba hawa watu hawataki. Kwa mfano, na swali hili nalijenga kutokana na kauli ya CCM jana. CCM wamesema miswada iko kwenye mchakato. Hao wanaoilalamikia ubovu wa miswada hiyo, kwa nini wasitumie njia sahihi za michakato kwenda kufanya amendment, kuleta amendment ya hayo ambayo wanayoona hayafai kwenye huo mchakato. Sasa nyinyi hamtaki kufuata utaratibu wa hiyo mchakato, lakini mko nje huku mnataka mnalalamika kwa njia ambazo sio rasmi.
Swali la kwanza. Swali la pili, unadhani kwa nini waziri mkuu na serikali inawapuza nyinyi chama kikuu cha upinzani? Kwa sababu umesema barua mmeandika za kutosha hapo, they don't respond. Lakini ninyi na CCM mko kwenye chumba cha maridhiano sasa hivi. Kwa nini niseme wandani wenu, wandoa wenu kwenye maridhiano wanafikia kuwapuza kiwango hicho, na kauli rasmi ya chama sasa kwa hali hii, kutokana na hali hii ya kupuuzwa na watu ambao tayari mlikuwa mnajifungia, mnasema mko kwenye maridhiano. Nini kiashiria na what the final statement ya chama? Swali la tatu, CCM imerespondi kuhusiana na malalamiko yenu ya maridhiano. Mmekuwa mkisema hamjapata kitu, CCM haisikii. Tumesikia kauli ya mwenyekiti wiki iliyopita tukazungumza TLS, akasema amethibitisha kwamba CCM haina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba kuna reform kwenye hii nchi. Maana yake ni kama vile CCM iliwalaghai kwenye maridhiano, naweza kutafasiri hivyo. Lakini CCM wenyewe wamejitetea. Kwanza wamewashangaa nyinyi Chadema hamna shukrani. Kwa sababu gani? Mambo mengi ambayo mlikuwa mnalalamika kwenye maridhiano wamewapa. Kwa mfano mikutano ya hadhara, Mnyika sasa hivi mnajimwaga mwaga tu. Mambo ya kesi, watu wenu walikuwa wamekamatwa, at least wengine wameachiwa. Waliokuwa wakimbizi akina Tundu Lissu leo hii wako mjini wanafanya kazi zao. Hicho ndicho kipimo cha CCM kuona kwamba kuna matokeo chanya kwenu nyinyi ambao mlitaka maridhiano. Na wakatoa wakaenda mbali kabisa, akasema kuna mambo mengine Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM ameyafanya ndani ya CCM kuna watu wengine hawajaridhika, ili mradi tu, lakini kwa sababu ya yeye aliamua kuhakikisha kwamba anawaleta pamoja. Akatoa mfano ule wa Bawacha mlivyomwalika rais pale, akasema that was the extreme ya rais. Sasa hata kama haya nyinyi hamuoni kama ni jitihada za rais, kwanza CCM inawashangaa na inasema muwe na shukrani. What's your comment kwenye hili? Haya maswali yangu matatu kwanza, alafu baadaye
Shukrani. Kuna swali lingine? Karibu.
Asante. Naitwa Sheila, natokea Azam TV. Swali langu la kwanza aliko mbali sana la John, nilikuwa nataka kujua hiyo status ya maridhiano ambayo inaendelea baina ya vyama hivyo viwili. Lakini la pili, umezungumzia kuhusiana na miongoni mwa ajenda ambazo vikao vitafanya huko kwenye mashina ni pamoja na kurejea uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita. Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na 2025 uchaguzi mkuu. Chadema, kauli yenu ni nini kwenye ushiriki kwenye hizo chaguzi mbili?
Okay. Swali lingine? Ndio.
Mimi naitwa Victor Tulo, natokea Mwananchi. Nataka kufahamu tu, elezea tu kwa angalau overview ya yale ambayo mliyapendekeza kwenye mkutano na TLS.
Kuna swali lingine? Naamini hakuna, inabidi niajibu haya. Asanteni, nawashukuru sana kwa maswali hayo umeuliza. Nianze na John wa Dampya.
Jambo TV.
Jambo TV. Na kumbukumbu bado ya Dampya kabla mjabadili jina. Jambo TV. Sisi kwamba hatufuati utaratibu wa kawaida wa kuhendo, umetumia neno kuhendo miswada. Tunataka utaratibu wetu ndio ufuatwe. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Kwa hiyo naujua utaratibu wa bunge wa kutengeneza miswada wa bunge, lakini pia utaratibu wa serikali kuhusiana na mswada. Maana kuna miswada ya bunge kama mbunge binafsi au kamati ya bunge, kama mimi nilipeleka mswada binafsi wa baraza la vijana kuunda baraza la vijana Tanzania, lakini kuna miswada ya serikali kama huu ambao umepelekwa na serikali. Ni kweli kwamba kwa miswada inayoandaliwa na serikali, serikali ndio ambayo inaandaa mswada. Na serikali inauchapa huo mswada kwenye gazeti la serikali, alafu unapelekwa bungeni kusoma kwa mara ya kwanza. Huo ni utaratibu wa kuhusiana na miswada. Lakini Katika kuutumia huo utaratibu wa kukusanya miswada, katika miswada ambayo ina maslahi makubwa sana ya umma na ina wadau muhimu sana wa umma, serikali inafanya yafuatayo. Serikali inautengeneza ule mswada kama ambavyo serikali ingeuchapa kwenye gazeti la serikali au kama ambavyo serikali ingeupeleka bungeni. Alafu inawaita wadau muhimu, inawapa ule mswada, lakini haiwapi kama mswada. Inaondoa neno mswada, inaweka mapendekezo kuhusu sheria fulani fulani, au inaweka maneno rasimu ya mswada kuhusu kitu fulani fulani. Kwa wangeweza kabisa hiyo miswada ambayo wamepeleka bungeni sasa hivi, na hiki ndio nilichokisema kwenye hii barua, wangeileta hiyo miswada kama mapendekezo kuhusu sheria ya tume ya uchaguzi, mapendekezo kuhusu sheria ya vyama, mapendekezo kuhusu sheria, marekebisho kuhusu sheria ya tume ya uchaguzi kama mapendekezo. Sisi tungeiona kabla haijapelekwa kwenye gazeti ya serikali au haijasoma bungeni, tungeona haya kwa mapendekezo haya mlioleta, mkipeleka hili ni bomu. Wangerudi tena kwenye wataalamu na baraza la mawaziri, wangefanya mapitio, wangeleta kitu mwafaka zaidi. Au wangeleta kama rasimu, bwana tumeleta hii ndio rasimu ya mswada tunaokusudia kupeleka bungeni, mna mawazo gani? Kabla ya kusoma kwa mara ya kwanza bungeni, kwenye bunge, kabla ya kupeleka kwenye gazeti la serikali. Na kwa structure, muundo wa nchi yetu sasa hizi wa bunge, utaratibu huu wa utungaji wa sheria ndio utaratibu ambao ungepaswa kutumika, kwa sababu katika bunge ambalo kuna pande zote bungeni thabiti kabisa, ungeweza kusema mswada uende moja kwa moja bungeni. Kwa nini hawa wadau wengine wa nje wana wawakilishi kule? Sasa bunge hili ni bunge la chama kimoja kwa sehemu kubwa, kwa hujuma, sio kwa haki, kwa uwizi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, hujuma za wazi kabisa. Alafu tumetengeneza bunge ambalo halina uhalali, limejaa zaidi chama kimoja, alafu unatuambia sisi tuliowekwa nje kinyume cha haki, wadau wa wananchi waliowekwa nje ya bunge kinyume cha haki, tunawaambia msifanye, msiletee mswada, msiletee rasimu ya mswada, msiletee mapendekezo. Nyamazeni kimya tu, subirini ikishasoma bungeni mwende kupeleka maoni kwenye kamati ya bunge. Tukifanya hivyo tukatokea ni nini? Utaenda kamati ya bunge, utatoa maoni, watasema tumekusikia, tumewasikiliza. Watarudi kwenye bunge lenyewe, kamati itasoma. Kamati imepokea maoni ya wadau wengi sana. Tunawashukuru wadau, tulivyokuwa bungeni ndio ilikuwa hivyo. Tunawashukuru wadau kwa kutoa maoni yao. Kamati imeyazingatia maoni ya wadau na kamati inapendekeza kwamba serikali ipitishe mswada. Hayo maoni ya wadau hayajazingatiwa, hayajulikani, lakini hoja inatolewa bungeni, maoni yamepokelewa, yamezingatiwa, kamati inaipongeza serikali, kamati inapendekeza mswada upite. Mnaweza kufanya hivyo kwa mswada nyeti kama huu? Kwa hiyo hiyo ni swali, hilo ni jambo la kwanza kwamba kwa bunge hili lazima mashauriano kujenga mwafaka wa taifa yafanyike nje. Lakini kuna jambo kubwa kuliko hata niliyotangulia kuyasema. Matatizo ya kiuchaguzi ya kwetu ni ya katiba, kama ambavyo nimedokeza. Ukisha kuwa na tatizo ambalo tatizo liko kwenye katiba, ukipeleka mswada wa sheria, huo mswada ukawa haujagusa katiba, hata upokee maoni namna gani yenye kugusa katiba, kamati ya bunge haiwezi kupeleka marekebisho. Umezungumzia kuhusu amendments, haiwezi kupeleka marekebisho, iwe kamati ya bunge, iwe wabunge binafsi, iwe serikali yenyewe, haiwezi kupeleka schedule ya amendment kwenye mswada ambao umegusa katiba na haujazingatia matakwa ya katiba na haujarekebisha kikatiba. Kwa atakachosema bungeni ni nini? Tumesikia maoni mengi sana ya wadau, lakini kwa kuwa maoni hayo ya wadau yanagusa katiba, kamati imeshindwa kuyashughulikia, inapendekeza mambo haya yashughulikiwe kwenye mchakato wa katiba au kwenye marekebisho ya katiba. Wakati hayo yakisubiriwa, kamati inapendekeza serikali ipitishe mswada huu. Kwa hiyo hii ni triki. Ni triki ya kufanya kwamba katiba isiguswe kabisa, wapitishe sheria wanavyotaka bila kurekebisha katiba kwenye maeneo ya uchaguzi, alafu waseme masuala ya katiba yanakuja baadaye. Msikubali wanahabari, msikubali wa Tanzania, msikubali wadau mkaingia kwenye hiyo triki, kwenye huo mtego, kwenye hiyo trap, kwenye hiyo deception, huo ulaghai.
Jambo linalogusa katiba, na hii nimesema kwenye makongamano mengi mengi, mara kadhaa watu walikuwa hawanielewi. Mwanzoni kabisa mijadala nilikuwa nawaambia hiki kitu itakwenda kuangukia hapa. Jambo linalogusa katiba lazima kwanza ama ufanye katiba mpya, hiyo ni option 1, au urekebishe katiba. Ukisharekebisha katiba, ile misingi ya kikatiba ukaiingiza, mgombea binafsi ukaweka pale, si matokeo ya rais kupingwa mahakamani ukaweka pale, muundo wa tume huru ya uchaguzi ukaweka pale, maamuzi ya tume kuu ya kuweza kuhojiwa mahakamani ukaweka pale, jambo ambalo wanawake walikuwa wanalipigania wagombea sio wawili wawili, mwanamke na mwanaume kwenye jimbo hili wachaguliwe moja kwa moja kutoka jimboni na kuwe na uwiano, uliweke kwanza pale kwenye katiba. Alafu katiba ikisharekebishwa sasa, rais akasaini mswada wa marekebisho ya katiba, ndio sasa unapeleka sheria ili ziendane na katiba. Ukitumia ruti ya haraka unaweza vile vile ukapeleka mswada wa marekebisho ya katiba, na hii ndio jambo ambalo tunalisema kwamba wapeleke bungeni mswada wa marekebisho ya katiba kwenye bunge la mwezi naweza 30 Januari. Wakiupitisha huo mswada, wanaweza hata bila kusubiri rais kusaini, kwa sababu bado unakuwa kwenye hatua ya mswada, wakapeleka bungeni kwenye mkutano huo wa bunge tena sheria za marekebisho ya sheria zinazoendana na hayo marekebisho ya katiba yaliyopita, afu ndio rais akapelekewa kwenda kusaini nyaraka zote. Inawezekana kabisa kwenye mkutano mmoja wa bunge yakafanyika haya kama ambavyo yalifanyika kihistoria wakati wa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba serikali inawalaghai wa Tanzania ili Watanzania waamini kwamba wanaweza kwenda mbele ya kamati wakatoa maoni, tunataka mgombea binafsi, tunataka matokeo ya rais kupingwa mahakamani, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka yote afu yakazingatiwa. Haiwezekani, sababu hayo yanagusa katiba. Sasa nimejibu hilo. Swala la waziri kupuuza wakati ni sisi tuko kwenye mazungumzo na CCM na final statement. Final statement itatolewa na mwenyekiti wa chama baada ya kuwa kikao cha kamati kuu kimekaa. Kwa final statement haiwezi kutolewa na katibu mkuu. So, lakini mimi nitajibu tu hili la kiutendaji, kwa nini wanawapuuza wakati kuna chombo cha kuna maridhiano na nini? Sababu ya kutupuuza kwa mtazamo wangu mimi kama mtendaji mkuu ni kwamba wanakwepa kujibu, kwa sababu akijibu majibu yao hayataeleweka na Chadema wala hayataeleweka na Watanzania. Ndio maana wameacha kuijibu hii barua ya Chadema kuanzia mwezi Julai. Sasa kwa sababu hawajaijibu kuanzia mwezi Julai, mwatafute wawajibu nyinyi wanahabari. Mwaulize Chadema wanasema mmeipuuza barua yao kutoka mwezi tarehe 19 mwezi Julai, hamjaijibu. Jibuni, watoe jibu lao kwenu. Na mimi ambacho nawashauri katika hatua hii ni watoe jibu kwenu na nyinyi mwatafute watoe majibu accordingly. Sasa juu ya swala la maridhiano ambalo vile vile limeulizwa na Sheila kwamba CCM wamesema jana kuwa Chadema imepata mengi kwenye maridhiano na kadhalika. Wanahabari, ni vyema nyinyi kwa sababu ni wanataaluma mnaweza kufanya rejea kwa haraka sana. Ni vyema mkarejea maudhui ya mkutano na waandishi wa habari nilioufanya baada ya kuwa tumetoka kukutana na Rais Chamwino Ikulu. Rais tulikutana naye mwezi Mei mwaka 2022. Baada ya kutoka kuonana na rais mwezi Mei, nikafanya mkutano na waandishi wa habari hapo nyuma makao makuu hapa, makao makuu ya chama hapa. Nikaeleza ajenda 11 ambazo tuliwasilisha na rais kwa rais kwa ajili ya mazungumzo. Ajenda hizo mnaweza kuzirejea na mkazikumbuka. Leo sina sababu ya kuanza kutaja ajenda 1, 2, 3 mpaka 11. Sasa mazungumzo sisi wakisema Chadema wamepata yote na ya Chadema ambayo tuliyapeleka kwenye mazungumzo hayakuwa ya Chadema peke yake. Yalikuwa ni ya nchi. Tulipeleka mambo 11. Mazungumzo mpaka yamekwama mwezi Juni mwaka 2023. Kwa maana mazungumzo tulikuwa tumefanya mazungumzo kwenye ajenda 6 tu kati ya ajenda 5, kati ya ajenda 11. Kwa kuna ajenda 5 ambazo hata hatujazizungumza kabisa. Umesema kwa mfano swala la tume, si tume ya mwafaka.
Hapo kwanza kuna kitu nikiweke sawa. Mimi sijatamka neno tume kabisa hapa. Mimi nilichosema tu kuhusu miswada, sijasema iundwe tume huko nje. Nilichosema miswada hiyo, mapendekezo ya miswada yaletwe kwa wadau. Lakini kwenye mazungumzo tulipeleka ajenda ya kuundwa kwa tume ya ukweli, upatanishi na haki, Truth, Justice and Reconciliation Commission. Yenyewe wala haikuwa kwa ajili ya mambo haya mswada. Yenyewe tulisema rais, unda hii tume ili watu wote waliopitiwa madhila na kupata madhara kwenye utawala wa awamu ya tano waje waseme, mimi ilikuwa hivi na hivi, mimi niliumizwa hivi, mimi alifanya haya, tume isikilize. Alafu ifanye mambo ya kuleta ukweli, upatanishi na haki dhidi ya wahanga mbalimbali, waathirika mbalimbali wa utawala wa awamu ya tano. Hiyo ajenda hatujajadili kabisa. Kama tungejadili ingewanufaisha sana wananchi ambao wameumizwa huko maeneo mbalimbali ya nchi na wadau mbalimbali. Hatujafikia hata ajenda hiyo kwenye mazungumzo. Ajenda tulizozifanya ni tano tu, na katika hizo tano unajua kuna tofauti kati ya mazungumzo na maridhiano. Mazungumzo ni mchakato tu wa kuzungumza. Maridhiano ni kufikia mwafaka. Kati ya hizo sita tulizozungumza, ajenda ambazo angalau tulipata mwafaka na ukaleta maridhiano, wakimbizi wa kisiasa kama ulivyosema wewe, ndio maana kauli katika serikali ikatoka, hilo tumefikia maridhiano. Swala la mikutano ya hadhara tulizungumza, waondoe zuio haramu, hilo tumefikia maridhiano. Lakini ajenda, katika hizo ajenda sita kulikuwa kuna ajenda mbili muhimu sana ambazo zinahusu muktadha wa barua hii. Serikali kupeleka bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Swala hili halijafikiwa maridhiano. Halijafikiwa maridhiano. Na lingekuwa kuna dhamira ya dhati ya CCM kulifikia maridhiano, tungekuwa tumepeleka bungeni mswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba ambao ungeweka vyombo na ratiba ya kuendeleza mchakato wa katiba. La pili ambalo hatujafikia maridhiano, sisi tuliwaambia mmetuchelewesha kipindi kirefu kuendeleza mchakato wa katiba. Matokeo yake ni nini? Tumeshafika Juni 2023. Kuna dalili katiba isipatikane kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Basi tufanye marekebisho ya katiba ya sasa ili tushughulikie haya mambo ya uchaguzi wakati tunaendelea na mazungumzo kwenye mambo mengine. Ndio asili ya kutaka huu mswada upelekwe bungeni. Hili nalo ambalo kimantiki yoyote yule angelikubali haraka sana. Hili nalo CCM hawalitaki. Sasa kama hawataki haya ya wananchi, ya watu, ya umma, wanaweza kuwa na ujasiri wa kutoka hadharani kama alivyotoka msemaji wao kusema kwamba Chadema wamepewa kila kitu. Kuna mambo makubwa na muhimu zaidi kwa wananchi ambayo hayajafanyika. Hayo haiwezi kufanya sisi Chadema tuseme kwamba sasa maridhiano yamepatikana kwa kila kitu. Maridhiano yamepatikana kuhusu mikutano ya hadhara, hayajapatikana kuhusu katiba, hayajapatikana kuhusu marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa hiyo toe mwito tu kwa mwenyekiti wa CCM. Na hapa namuaddress kama mwenyekiti wa CCM. Sababu jana msemaji alisema kama msemaji wa CCM. Na kwa kuwa rais aliamua mazungumzo haya yawe kati ya Chadema na CCM, Mheshimiwa Rais ajue kwamba hizo kauli za wanaomwambia kama maridhiano yamefanikiwa sana ni kwamba wanataka ashindwe kwenye ajenda ya reform. Wanamsifu kinafiki kwamba umefanikiwa sana mama kuhusiana na maridhiano, wakati ambapo bado hakuna maridhiano kwenye mambo ya msingi haya ya katiba mpya na marekebisho ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Na sisi pamoja na yote yaliyotokea, rais kama mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa CCM na rais na kama rais wa nchi akigundua kwamba napelekwa mkondo sio sahihi, hebu nifanye mkondo mwafaka, nipeleke bungeni mswada wa marekebisho katiba, nipeleke bungeni mswada kuendeleza mchakato wa katiba, nipeleke bungeni mswada wa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi baadaye kusimamiwa na TAMISEMI kupitia kanuni. Wakatuita kuyatafakari tena hayo. Rais akafanya hiyo intervention kama anaamini bado kwenye zile 4R. Sisi tuko tayari kwa mazungumzo, lakini wakati tunasubiri mazungumzo lazima tuseme ukweli wa kinachoendelea. Na kwa sababu hiyo ndio maana nataka majibu ya waziri mkuu. Kwa nini wao ndio wana majukumu ya kupeleka hiyo miswada bungeni. Kuhusiana na uchaguzi wa mwakani versus kama mabadiliko hayo na mambo mengine, mimi nashukuru kwa swali hilo, ni swali muhimu sana. Kwanza, uchaguzi wa serikali za mitaa Hii miswada yote mitatu iliyopelekwa bungeni sasa hivi haihusu kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukisoma mswada wa tume ya uchaguzi hakuna jambo lolote kuhusu uchaguzi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Ukisoma mswada wa uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais hauna jambo lolote kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Serikali ya Tanzania inakusudia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 uendeshwe kwa mfumo ule ule wa kusimamiwa na waziri na wizara ya TAMISEMI kupitia kanuni zinazotungwa na waziri tu mwenyewe na kuzitoa kwamba hizi ndio kanuni. Taifa likikubali tukapitia njia hiyo, chaguzi za serikali za mitaa 2024 zitakuwa za hovyo kama za 2019. Kwa mimi rai yangu ni kwamba Watanzania wote, wadau wote wa demokrasia, wa haki na uchaguzi, na wapiga kura ambao ni wananchi, kwa pamoja, kila mtu kwa sauti yake, na wale ambao wanataka ushirikiano na Chadema, nimesema kesho milango iko wazi, lakini sio kesho, tutakuendelea tutake reform zinazohusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa wakati tunataka reform, huku wakati huo tujiandae na uchaguzi. Sisi tunataka reform huku tunajiandaa na uchaguzi. Na tulishaanza toka maandalizi toka mwaka 2021. Tumejiandaa 2021, tumejiandaa 2022, tumejiandaa 2023. Na tutaendelea kujiandaa 2024. Ili isije ikatokea umepata reform alafu huku hujajiandaa na uchaguzi kushinda. Sisi tunafanya yote. Lakini baada ya kuyafanya yote hayo, maandalizi, tunasukuma hizi reform, maboresho, kamati kuu itakaa. Itafanya tathmini ya mambo yote hayo. Maandalizi yetu ya uchaguzi, reform ambazo zimefanyika, na kamati kuu itatoa mwelekeo kwa wanachama na kwa nchi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2024. Kwa sasa vyombo vya habari msikubali kulagaiwa au kurubuniwa au kushawishiwa visivyo, kuhamishwa kwenye ajenda ya kwamba Chadema mnashiriki uchaguzi au mshiriki, mnashiriki au mshiriki, huku jamaa wanaendelea kutengeneza miswada mibovu. Yaani ni kama vile ukute mmekaa hivi, alafu mtu mwizi akapita una mgomvi wako mnabishania ugomvi hivi kwa kitu ambacho ni cha kwenu wote. Hicho mnachobishania changu chako, changu chako ni cha kwenu wote. Alafu ghafla akapita mtu akakichukua pap akakimbia nacho. Si mtaacha kubishana kuhusu ni cha nani, mtamkimbiza kwanza, mumkamate, alafu mkishamkamata ndio mwanze kuendelea kujadiliana changu chako, changu chako. Sasa hapa kuna miswada mibovu iko mbele yetu. Mjadala unataka uhame kuwa Chadema mnashiriki uchaguzi hamshiriki uchaguzi. Alafu watawala wakapita katikati wakapitisha miswada mibovu. Alafu tukiwa na bunge kama lilivyo sasa, serikali za mitaa na vijiji kama zilivyo sasa, wananchi wanalalamika, oh, huyu mwenyekiti hawajibiki, huyu diwani hafanyi kazi. Huko bunge mbona wasimamii maslahi ya umma? Ikiwemo ya kwenu wanahabari. Sheria ya habari imetungwa muda mrefu sana. Kuna kanuni mpaka sasa hazitekelezwi, hazitungwi na waziri. Kama sisi kama bunge la Chadema, wabunge wa Chadema wangekuwepo kule bungeni kwa wingi, ukisikia hotuba za kambi ya upinzani na hoji hiki kimefanyikaje, hatuna bunge namna hiyo. Au kama sisi tungekuwa tumechukua madaraka tunaongoza nchi, isingekuwa hivyo. Kwa naomba sana niwaombe wanahabari, hili swala la reform ni letu sote, tusikubali kuhamishwa mjadala. Tunataka watawala watoe majibu kuhusiana na reform. Victor Tulo, overview ya hoja kwenye mkutano wa TLS. Mimi ningeomba wanahabari, kwa sababu video za